Nina ndugu yangu kule ananikumbusha kwamba legeza mkono, sio namna hii, ni namna hii, au sio? Nimekuwa kwenye upinzani kwa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo nina imani taratibu miaka inavyokuwa itasogea, huu mkono utalegea na tutakuwa namna hii. Kwa hiyo CCM oye! Ninamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uhai na kutufikisha hapa siku ya leo. Na ninawashukuru pia viongozi wa chama na pia natambua na viongozi wa serikali ambao wako hapa siku ya leo. Nawashukuru sana kwa fursa ambayo wamenipatia. Ni heshima kubwa sana kupewa jukwaa la katibu mkuu. Katibu mkuu ni mzito kweli kweli, lakini ukipewa nafasi kwenye mkutano wake ni jambo la heshima sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu ametuita sisi ni zawadi. Na ni matumaini yangu kwamba kwa neno hilo alilolitumia basi litaishi ndani ya moyo wangu na litaakisi matendo yangu kwa chama changu na kuhakikisha ya kwamba tunaleta mabadiliko ya kweli kwa watu wetu, kwa Watanzania wenzetu, na hatimaye kutimiza wajibu mkubwa sana na imani kubwa sana ambayo wananchi wanazidi kukipatia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu mlioko hapa, wananchi wa Dodoma na my former colleagues, you're still my colleagues anyway. Ninaomba pia na nyie nawashukuru sana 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 kwa kuwepo siku ya leo, na nawashukuru pia kwa kukubali ili niweze kuzungumza na nyie. Weekend hii nimekuwa na tafakari ya muda mrefu sana. Safari hii haijaanza ndani ya wiki moja, imeanza ndani ya muda mrefu sana. Nikafanya mawasiliano na viongozi na hatimaye wakakubali kuweza kunipokea. Weekend hii niliitumia kama nafasi yangu ya kumshukuru Mungu kwa miaka 15 aliyonipa nikiwa chama cha upinzani, na kumuomba anipe nguvu, anipe ustahimilivu, anipe hekima, anipe busara na nguvu za kutumika kwenye chama changu kipya. Nilijiunga na Chadema kwa sababu nilikuwa na kiu ya kutafuta mabadiliko ya kweli ndani ya nchi yetu. Nakumbuka baada ya baba yangu kusikia kwa muda mrefu sana kwamba niko kwenye siasa, siku moja akaniita, akaniambia, mwanangu amesikia, amenishauri niache siasa, kanipa hela, fanya vitu vingine, achana na siasa. Nimeendelea. Baadaye siku moja akaniita, akaniambia, Upendo, na kuona una dhamira ya kweli ya kutumika kwa ajili ya siasa. Tukaongea na baadaye akanishauri, akaniambia, sawa, umeamua kujiunga na siasa, kwa nini usijiunge na CCM? Nikampa sababu nilizompa za kumkatalia zaidi ya miaka 15 iliyopita. Nilimwambia, baba, huku ninaona fursa ya kuwa sehemu ya kutafuta mabadiliko ndani ya nchi yangu. Baba kidogo alichokuwa nacho akanipa, akasema endelea na unachokifanya. Nimekwenda nikamwambia sasa nataka kuanza safari mpya, na pia amenipa baraka zake. Safari hiyo niliyoianza miaka 15 iliyopita, nilitamani kuona Tanzania yetu ikibadilika, Tanzania yetu ikiwa bora. Lakini leo nikiwauliza nyie wana CCM mlioko hapa kwa ukweli kabisa, wala bila ushabiki, au wananchi wengine mlioko hapa, leo niwaulize hivi, Chadema mnatuelewa kweli? Kweli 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 tupo kwa ajili ya kutafuta mabadiliko ya wananchi?
Maisha ya Watanzania? Baada ya kujiuliza maswali hayo, nikaangalia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tangu siku anaapa, ukifuatilia, nilikuwa na interview na BBC, niliwapa hisia zangu za kweli kwa maneno aliyotamka. Mama alitamka na aliahidi kuleta nchi pamoja. Mama alitamka, Mheshimiwa Rais alitamka kuwaunganisha Watanzania. Mheshimiwa Rais alitamka kufanya reforms. Kwa lugha nyingine na rahisi ya kutamka ni kwamba mwana matengenezo, mwana mageuzi kwa sasa wa kweli ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na ninasema hivyo kwa sababu ameongea, ametenda.
Ndio.
Kuna mtu kuongea ili aonekane mwema. Kuna mtu kuongea ili kutuliza watu, na kuna mtu kuongea na kufanyia kazi yale aliyoyaongea. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, kabla ya jambo lolote lile, aliwatafuta viongozi wangu wa upinzani kwamba njooni turudi tuitengeneze nchi, njooni tuzungumze. Hayo ilikuwa ni awamu ya kwanza ya kutafuta maridhiano. Ikaenda ikaenda, safari hiyo ya maridhiano ambayo wananchi mlikuwa hamuijui, safari ile ilikufa. Tukaanza safari nyingine mpya ya maridhiano, ikaundwa kikosi kazi, kikaendelea na kazi yake. Chadema wakakataa kuingia ndani ya kikosi kazi, akasema isiwe tabu, kila mtu atasikilizwa. Mheshimiwa Rais akaanzisha vikao vya maridhiano vinavyojumuisha viongozi wa serikali na viongozi wa Chadema. Tuliyoyapata yanajulikana. Tulikuwa na watu wengi sana ambao wamewekwa ndani. Watu hao waliachiwa, wamebaki watu wachache sana. Tulikuwa na kesi zinazotokana na uchaguzi. Kesi hizo nyingi zilifutwa. Mnafahamu kwamba Chadema tulikuwa tumesusia ruzuku, si ndio jamani? Si ndio jamani? Lakini Mheshimiwa Rais akakubali kutoa hiyo ruzuku, na sio tu kutoa ruzuku, lakini malimbikizo yote ya ruzuku. Chadema pamoja na kwamba tumekuwa tukipata ruzuku ambayo imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, mwaka 2015 mpaka 20 ilikuwa inafika mpaka milioni 300, ukijumlisha na hela za wabunge wa viti maalum na wabunge wa majimbo, kwa miaka ya mitatu almost 5 billion. Lakini tulikuwa hatuna ofisi nzuri ya chama. Tumelipwa malimbikizo ya ruzuku. Hiyo ofisi mnayoiona Kawe ni matunda ya pesa za ruzuku. Jengo jipya mnaloliona Kawe ni matunda ya pesa zilizokuwa zimekataliwa. Sasa chama kikapewa. Watu wakanigana nigana kidogo pale, kuna watu wataka matumizi yawe mengine, wakasema hapana, aibu imetosha, tukanunue ofisi sasa. Chama kikapata ofisi mpya ambayo leo ndio inayotumika. Ni mambo mengi sana. Tulikuwa hatuna uhuru wa kufanya mikutano iliyofutwa kwa decree ya rais, na Mheshimiwa Rais aliirudisha at the same decree. Asanteni. Asanteni, lakini tukiendelea hivyo tutamaliza. Naombeni mniache tumalize. CCM oye! CCM oye! Tukiendelea hivi hatutamaliza. Sawa jamani? Kwa hiyo niwaombe tu tutulie. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaruhusu mikutano ya hadhara iliyo imekuwa imefutwa kwa decree ya rais. Mheshimiwa Rais na yeye akatoa tamko ya kuirudisha mikutano ya hadhara. Na jambo moja na kubwa ambalo Watanzania inabidi tujifunze kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Kama viongozi ni kuwa mvumilivu na mstahimilivu. Kwenye ile mikutano tumemsema kwa lugha za aina yoyote ile unazozijua, kwa lugha za kabei, kwa lugha za namna yote ile unavyoweza kusema. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuangalia kilicho cha muhimu kwenye hoja zote. Hata ukisema matusi kiasi gani, anachukua la maana, uendelea kutukana, la maana linafanyiwa kazi. Kwa hiyo kama kuna kiongozi ambaye Tanzania imewahi kumpata ambaye ni msikivu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni msikivu kweli kweli. Ndugu zangu, baada ya kuyasema